Wanabunge oye! Wanabunge power! Wanabunge power! Wanabunge power! Mnasemaje kama watu wa Raila? Wanabunge power! William Samoei Ruto, mi ndio JONTE45 wa dawa yako ya kila siku. Mimi ukikaa before kule supper na kupea 1 times 3. William Ruto, mimi nataka nikuambie hivi. Hadi leo umeita Gachagua mpumbavu, ukamuita mshenzi, ukamuita mkabila. Sisi tumekubali. Ukiona mtu anaanza, mwanaume anaanza kutusi mwanaume mwenzake kwa public, amewezwa, amekuliwa bibi, na huyo bibi yako tutakula, ilikulwa.
Amewezwa. Mm. Mm. Mm, Igulwa.
Na ndio maana nataka kukuambia hivi William Ruto, sisi tuliikula, na ndio maana umeshikwa na hasira.
Ingulitwe.
Mm.
Sisi tumekushika pale chini, tumebakisha kuifinya iishe.
Mhm.
Sasa wewe William Ruto, sisi nakubali sisi ni wapumbavu kwa mambo na corruption. Sisi ni wapumbavu.
Kabisa.
Sisi hatuwezi kuwa kwa werevu kwa mambo na nini corruption.
Mm.
Umesema sisi ni wasenzi. Yeah. Sisi ni washenzi, ndio maana unaiba SHA, sisi tumenyamaza tu.
Kabisa. Mm.
Sisi wa Kenya ni washenzi. Umesema sisi hatuna manifesto.
Mhm.
Hadi utatuangusha asubuhi na mapema.
Mhm.
William Ruto, maybe tuangushe kwa bedroom yako.
Mm.
Lakini kwa ballot tutakuangusha saa 11 asubuhi.
Asubuhi.
Nataka kuambia William Ruto, hakuna manifesto tunaandika. Sisi tukiamuka tunaambia Wakenya one time.
Ya nini?
Tukilala mchana ikifika one time. Tukifika jioni one time. Na ndio dawa ikuponye, fuata maagizo ya daktari. Hii ni 1 times 3.
Mhm.
1 times 3 inamaanisha 1 time asubuhi, 1 time saa 7, 1 time jioni.
One time jioni.
Hiyo ndio dawa itaponya Kenya.
Mhm.
Hakuna mambo mengine Ruto tunajua. Na kwa mambo na corruption ya kuiba e-Citizen, sisi ni wapumbavu.
Mm.
Hata hapo Gachagua, mimi naweza sema kweli Gachagua ni mpumbavu.
Mm.
Juu aibisha.
Mm.
Juu hii mambo ya kuiba hii vitu unaiba kwa barabara hii, umesema reli umejenga kutoka hapa mpaka Mombasa. Sisi tunasema sisi ni washenzi. Juu sisi hatukuiba. William Ruto, juu uliua Rex Masai na sisi tukanyamaza. Sisi ni washenzi.
Wajinga sana.
Juu ulisema Ojwang alijipigisha ukuta. Sisi ni wapumbavu. Halafu na tukaamini kweli Ojwang alijipigisha ukuta. Sasa William Ruto, sisi hapo tunataka kukuambia kweli, sisi ni wapumbavu.
Wapumbavu.
Na sisi hao wapumbavu William Ruto ndio tutakupeleka nyumbani. Na Mswahili alikuwa anajua Ruto leo utaongea maneno kama hiyo umesema. Wale wahenga na waenguzi walijua Ruto ataenda Mombasa na aseme kwamba wapumbavu na washenzi. Na ndio maana wahenga wale wa Mombasa wakasema kwamba mjinga akierevuka mwerevu wa mashakani.
Mashakani.
Sasa Ruto leo umejipata kwa mashaka huko Mombasa, ukaita werevu wapumbavu. William Ruto, wacha kujikaranga na mafuta yako mwenyewe. Kama nguruwe, nguruwe unaipiga na mafuta yake.
Na,
Sasa William Ruto tutakupiga na hiyo pesa yako.
na urudi mwambia wahenga walisema.
Utatupeleka State House, tukule pesa, tukifika hapo nje ya gate, one time ndio chorus. Kama ile hapo, ile hapo. Wanabunge oi.
Oye.
Point.